Leo ni siku ya kimataifa ya wanaume duniani, International Men's Day. Oh, nilivyoisikia I was like, kumbe kuna Men's Day. Nilistaajabu kidogo and baada ya kujua kwamba ilianza tangia mwaka 1999 kusherehekewa and haikuwa iko viral kihivyo. Tutaenda kusikia kutoka kwa mgeni wetu wa leo ambaye anaitwa Jesusa Charles Maleo. Karibu sana Jesusa.
Asante sana, asante sana.
Nafurahia kuwa na wewe siku hii ya leo ndani ya Campus Cycle. Lakini kwa wasikilizaji wa Boresha Radio, kama wewe ni yule msikilizaji wetu kindakindaki, hii sauti si ngeni masikioni mwako. Amekuwa yuko hapa anatupaga masomo mbalimbali kuhusiana na masuala ya saikolojia. Ni msaikolojia huyu.
Mimi ni mgeni lakini pia ni mwenyeji kama ulivyosema.
Okay.
Kwa majina ninaitwa Jesusa Charles Maleo, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mwanachama wa chama cha wanasaikolojia, Tanzanian Psychological Association au TAPA.
Okay.
Kwa ninafanya kazi na watu mbalimbali wa mkiwepo nyinyi Boresha Radio na wengineo, mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali.
Okay.
Yes, kwa basically mimi ni private psychologist.
Oh, private psychologist.
Yes.
Okay. Kwa mwanaume yoyote ambaye unatusikiliza huko ulipo, Happy International Men's Day.
Thank you so much. Thank you so much.
Tunakusherehekea leo mwanaume kwa nafasi yako ambayo unaiplay katika jamii yetu. Hakuna mwanamke bila mwanaume.
Yeah, absolutely.
Yeah, kwa hiyo we appreciate you and we celebrate you. Hapo hapo tunasema tunasherehekea ule mchango wa mwanaume katika jamii. Je, huu mchango wa mwanaume katika jamii ni upi? Yani roles of men in society.
Okay, sawa. Ukiniuliza kwa haraka haraka roles za mwanaume katika society, utakuwa umenifunga kwa sababu mimi ninaweza nikaeleza kutokana na nilivyolelewa au kutokana na culture yetu, lakini sasa kuna zile ambazo ni universal.
Okay. Oh, okay.
Yes. Kwa hiyo sasa mimi sita base kwenye culture yangu.
Jamii yetu ya Kitanzania.
Yes, lakini nitaangalia universal kwamba kwa upana zaidi, na pia katika kuzungumza sitazungumza mimi kama Maleo, nitazungumza kama na nitapita walikopita wenzangu.
Okay, kwa upana zaidi. Safi.
Na nikisema hivyo nakuwa namaanisha nini? Kuna mwanasaikolojia mmoja ambaye aliandika nadharia ambayo ni inasema kwamba the social role theory.
Okay.
Yes, the social role theory. Na katika kuizungumzia dhana ya hiyo role ulivyosema kwa Kiswahili ni wajibu kama sikosei.
Oh yeah.
Wajibu wa mwanaume, alikuwa anaangalia kijamii, alitengeneza dhana kufanya tafiti na kuja na haya yafuatayo. Na yeye alizungumza vitu kadha wa kadha na akazungumza katika maeneo manne, na alimwangalia mwanamke kama aliangalia upande wa mwanamke, lakini pia akaangalia upande wa mwanaume, ambao sasa kwa upande wa mwanamke sitazungumza kwa sababu sio siku yenu, nitazungumza kwenye upande wa yes,
Yeah. Leo ni siku yenu jamani, wanaume oye.
nitazungumza kwenye upande wa mwanaume. Sasa kwa sisi wanaume hakuna hizo roles, hakuna huo wajibu bila tabia. 'Cause roles ni zile tabia ambazo mwanamume anapaswa kuzionyesha.
Oh, roles ni tabia.
Yes, ni zile tabia ambazo zinaaminika kwamba mwanaume ili awe mwanaume, kwa sababu tutaangalia huko mbele zaidi kwa nini nasema hivyo. Kuna roles ambazo kwa mfano Naweza kusema ili uwe mwanaume ni lazima uwe breadwinner.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwamba wewe ndo unayeleta mkate mezani. Umeelewa? Sasa hiyo ni inajenga, tutaangalia pia kwa nini tunasema hivyo, kwa sababu ni imani. Lakini katika maeneo manne aliyoyaangalia yeye, aliona kwa muda mwingine inaweza ikawa ni namna ambavyo tunakuwa tunaambiwa kwamba wewe unatakiwa kuwa hivi.
Mwanaume ni provider.
Yes. Kwa hiyo sasa kwa sababu sisi mwanadamu yoyote anavyokuja duniani huwa anakuja akiwa kama vacuum.
Oh.
Umeelewa? Vacuum ni kile kitu ni hamna kitu chochote.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unajifunza. Kwa katika kujifunza unaweza kujifunza vitu ambavyo ndio, lakini unaweza ukajifunza vitu vingine ambavyo ni hapana. Na ndio maana sasa kuna vitu ambavyo kadri tunavyozidi kuendelea jamii inashtuka na kuona kwamba hivi vitu haviko sawa.
Yes.
Kwa nini haviko sawa? Kutokana na side effects, madhara ambayo yanakuwa yanatokana na zile tabia ambazo penginepo mwanaume anapaswa kuzionyesha.